Naomba nirudie. Unajua kuna kitu kimoja wanasema mbuyu haukumbatiwi. Umenielewa? Na nyuki sio wa kucheka nao hata siku hii. Mimi naweza nikasema nguvu na jeuri wanaoipata mwanzo walikutana na nyuki wa mashineni.
Mwanzo
Walikutana na nyuki wa mashineni.
Simba Sports.
Mimi nakwambia sasa. Walikutana na nyuki ambaye unajua ukienda kwenye mashine za kusaga unga, umenielewa? Unawakuta wale nyuki wanazengea zengea mle. Wale nyuki umeshaiona wameng'ata mtu? Umeshasikia kwamba yule nyuki ameng'ata mtu?
Kuona labda wewe umeona.
Hujaiona. Kwa hiyo tunahitaji muda mwingine ni nyuki wa mashineni au nyuki unga tu wale. Umenielewa? Sasa tunakuja kusema wanaenda kukutana na nyuki ambao wanaishi porini, ambao wana uchungu na kutengeneza asali yao. Hawapo tayari kuona kiumbe chochote kinaenda kutoa asali. Sio kama tunaelewana. Sasa tuna maana gani? Huyu anayeishi mjini anaenda ananuka kwapa kule, na nyuki na kwapa linalonuka ni vitu viwili tofauti.
Anu kwa hapa ni nani? Uchebe.
Wewe ujue aliyetoka hapa Dar es Salaam? Si unajua hapa ni joto?
Sijajua bado.
Wewe umemtamka hapa aliyemfuata Tabora.
Ni nani?
Tabora kule ni nini inapatikana? Si nyuki? Nyuki asilia. Umenielewa? Tena nyuki kwenye baridi kweli kweli. Nyuki wenye baridi kweli kweli.
Baridi.
Sasa wale nyuki mimi nakwambia akikugonga hivi usikimbilie ndani. Akikugonga usikimbilie wapi? Utakufa na sumu. Akikugonga mwai daktari mapema.
Wanasema hivi, wewe ndo maneno, wewe ndo umefungwa na Tabora, lakini Simba Sports hawezi kufungwa na Tabora. Wana wachezaji bora, wana viungo bora, wana wafungaji bora, kina Lord Christian Ateba, wakina Charles Ahoua, wakina Awesu Awesu. Wanakwambia pointi tatu ni muhimu. Ali Hassan Mwinyi, Christina ataki astaki.
Wanaongea bila kujua. Wanaongea bila kujua. Naomba hivi, wakati tunaanza ligi na mpaka hapa sasa hivi tulipofikia, ni nani amejitangaza rasmi kwamba yupo kwenye wakati wa kujenga timu?
Simba Sports.
Ni nani? Naomba nirudie tena. Ni nani amesema yupo kwenye kujenga timu?
Simba Sports.
Ile ni nyumba. Ile ni jengo. Ile ni jengo.
Simefanya maboresho ya kikosi.
Hebu nielewe kwanza. Ile ni jengo. Sasa huo ukuta wanaojenga au hilo jengo sijui wanalolijenga, wanaenda kukutana na nyuki. Umenielewa? Nyuki hachagui pa kutua. Nyuki hachagui pa kuweka nini asali yake.
Kwa hiyo dhahiri shari unamaanisha Simba Sports hapati pointi tatu.
Azam alimpelekea lambalamba akijua nyuki kwa sababu ni wabaridi atakubaliana na yale mazingira atulie kwenye lambalamba. Lakini alifanyiwa nini? Alipigwa.
Na wewe ulimpelekea nini?
Sasa ngoja nikuulize. Mimi nilimpelekea kitu ambacho kinatakiwa mpira sayansi ndani ya pitch, lakini still alinisumbua na kanilamba goli ngapi?
3-1.
Alinilamba goli ngapi?
3-1.
Umenielewa?
Kwa unadhihirisha Tabora ni bora.
Ngoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama mimi bingwa wa mara tatu mfululizo, bingwa mara tatu kwenye ligi, ameweza kunichokonoa, na mimi ambaye nimetoka kumpiga tena kihistoria na tafuta mtu aliyewahi mpiga Ibenge na CV yake ni nani? Unamkuta ni Yanga. Umenielewa? Ni Yanga. Sasa kama mimi nilikubali kipigo kwa huyu Tabora ambaye yeye hana uwezo, ambaye tunasema yupo kwenye kujenga. Umenielewa? Kama ni kwenye jengo labda kwenye unakuta kuna fundi wa kujenga, kuna mtu yule saidizi wa kusaidia mafundi wale kupeleka udongo, kupeleka tofali, si na nini. Yeye ndo ungeweza kusema ndo yuko kwenye hiyo level. Sasa unategemea nini kinachoenda kule? Na yule ameshajinasibu kabisa, mimi ni hatari, niko porini, hakuna kiumbe ambacho. Ngoja nikwambie, naomba nikuulize mwandishi, umeshaiona nyuki kwamba akawa rafiki na simba? Ulishasikia nyuki ana urafiki na tembo? Ulishasikia nyuki ana urafiki na chui? Ulishasikia? Itakuwa moja leo.
Kwa hiyo kwa kufunga kwako unadhihirisha hata Hata chura ana urafiki na nyuki.
Wewe hebu naomba uelewe kwanza. Umenielewa? Kwa kuwa umekitaja sijui kiumbe gani, mimi hicho sikijui.
Chura umjui?
Chura mimi simjui.
Chura umjui?
Mimi simjui. Umenielewa? Anafanya kazi gani mimi sijui. Ila mimi ninachoelewa kwamba Tabora alimpiga Yanga bingwa mara tatu mfululizo.
Chura sinakaa kwenye maji.
Umenielewa? Mara tatu mfululizo. Chura anakaa wapi umesema? Kwenye maji. Ambapo kwamba kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana mto Msimbazi. Sasa hii ngoja kwanza.
Analiaje kwani chura?
Sasa anapatikana mto Msimbazi.
Hapo Jangwani.
Jangwani, wewe kwenye jangwa unapataje chura?
Jangwani
Anakuuliza jangwa unampataje chura?
tunampata pale Jangwani.
Ngoja, jangwani unampataje chura?
Tunampata kwani Simba.
Maana ya jangwa ni nini?
Ndio tumesema Msimbazi.
Ngoja kwanza. Maji yanatoka jangwani yanaenda wapi? Mto Msimbazi.
Maji yanatoka wapi?
Jangwani anaenda Msimbazi.
Kuona
Maana jangwa ni sehemu kilichopo juu. Juu kwenye mwinuko. Umenielewa? Ndio maana unakuta pale hata nyasi haziwezi kustawi. Hata mimea mingi pale huwezi kuikuta imestawi wapi? Jangwani. Umenielewa? Ndio maana sisi tunapatikana sehemu adimu sana. Sehemu adimu ambapo watu wanahitaji kwamba tunahitaji burudani, ndio unaenda kumkuta Yanga.
sio chura tena.
Umenielewa? Sasa chura unayomzungumza wewe, labda akamuulize pale kwenye mto Msimbazi. Umenielewa? Ndio anaweza kukuelezea. Sumeshajieleza mwenyewe kwamba chura anapatikana kwenye maji na maji hapa Dar es Salaam yako kwenye mto Msimbazi.
Kwani chura na rangi ngapi?
Mimi sielewi. Tukaulize wanaoishi kwenye mto Msimbazi. Umenielewa? Ndio anaweza kaelezea chura na rangi ngapi.
Unadhihirisha Uchebe Tabora ni bora mbele ya Young Africans kwa maana mmefungwa mechi ya kwanza.
Sio bora, sio bora. Umenielewa? Sio bora. Ngoja naomba nielewe. Wewe, mimi na baba yangu. Umenielewa? Mimi nina fedha, baba yangu hana fedha. Mimi nakuwa ni mkubwa kwa baba yangu? Hakuna tajiri kwa baba yake. Hakuna mtoto tajiri kwa mzazi wake. Umenielewa? Sio, umenielewa vizuri?
Kuelewa.
Kwa hiyo yeye kwamba ile mali aliyokuwa ameipata kwangu ajue ni mafanikio ambayo nimemtengenezea mimi.
Ndio hayo tena.
Ndio maana nakueleza mafanikio aliyoyapata Tabora kwa wakati ule kwa kunipiga goli 3-1 ni mafanikio ambayo nimemtengenezea mimi, ni mapato nimeyavuna yale niliyokuwa nimeyapanda. Nampongeza. Ila nasema mimi si nitakuja kurudiana naye. Umenielewa? Nitakuja kurudiana naye. Nitakapokuwa narudiana naye, nadhani hapo sasa ndo nitawaambia alichokuwa nakitafuta ni hiki.
Kwani Simba alimfunga mzunguko wa kwanza goli 3 au 4 kama sikosei, alimfunga Tabora katika dimba la KMC Complex. Na Simba anasema hivi anamfunga kule kule kwake.
Mimi nimekwambia mwandishi huu unanielewa kwamba wale jamaa wakati wanamfunga Tabora alikuwa yeye hajajipata inavyotakiwa. Ule mzinga ulikuwa hauna kitu chochote. Umenielewa?
Mzinga nini tena?
Ule mzinga wa Tabora waliokuwa wameweka kwa ajili ya baadaye uje kutengeneza nini? Asali, ulikuwa hauna kitu chochote. Nyuki ndo anatoka kutoa, yani wametoka huko pap polini, wanaingia tu pap, na wewe unaenda kupuliza moshi wako. Unadhani atakudhuru kiasi hicho? Atakudhuru kiasi hicho?
Mbona kama naombea mabaya Tanzania Simba Sports?
Kwa nini simwombee mabaya? Adui yako muombee nini? Hata Biblia, Qur'ani imeandika adui yako muombee, adui yako muombee. Hey. Yule kwanza kuendelea kuishi ni dhambi.
Nani tena nile kupasizi
Umenielewa? Kuendelea kuishi hao watu ni dhambi.
Simba huyo.
Mimi nakwambia ni dhambi.
Simba kuishi hapa ni dhambi.
Mimi nakwambia ni dhambi. Hakuna katafute sehemu yoyote. Ndio maana huwezi kuona sehemu anasema Simba amejenga nyumba. Hiyo biashara haipo.
Tumalize na Heri Uchebe. Unaahidi nini Simba Sports akipata matokeo? Umesema anafungwa. Akipata matokeo
Mimi nilishawaambia sana mara nyingi. Tena mara moja sio mara moja au mara mbili.
tuambie leo. Tuambie leo.
Umenielewa? Hii hapa naweka hadi.
Tuambie leo.
Nasema hivi, hii naweka hadi. Naweka nini? Narudia nieleweke, naweka nini? Ndevu zangu nazitunza kwa mwezi milioni 20 na laki 4. Milioni 20 na laki ngapi? Na laki 4. Naweka hadi sasa, nasema hivi, naziweka rehani. Simba kipata matokeo, Simba kipata matokeo kwa Tabora, waje wazinyoe ndevu zangu, wanitafute mimi, niko Kariakoo Yellow Smart, tawi la Yellow Smart, wanitafute Jumatatu waje wanyoe ndevu zangu. Simba kipata matokeo kesho, Simba kipata matokeo kesho kwa Tabora, waje wanyoe ndevu zangu.
No matter how nimetunza kwa milioni 20 laki 4, lakini mimi nasema hivi, Jumatatu waje waninyoe ndevu zangu Simba. Mimi nakwambia no matter how, wasiniogope. Wasiniogope. Na nakwambia kabisa, najua watu wangu wa Kariakoo wananipenda vibaya mno, wananikubali kinyama. Hiyo siku wakiniona mimi nakamatwa na nataka kunyolewa ndevu, waniache, wala wasihangaike, wala wasiseme wasio, wakisema nini na nini. Hata kamanda Mlilo, umenielewa, ambaye ndio jeshi ambaye anasimamia majeshi hapa Tanzania, au akae pembeni aambie waache watekeleze. Huku tena wanavyoninyoa wao wananiambia kabisa niseme ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, watekeleze ubaya ubwela wao.
Unataka kusema unaungana na Christina Mwagara, msemaji wa Tabora United?
Mimi namuunga mkono. Sasa ndio maana naambia yule dada amewaambia kabisa, nyinyi hamna jeuri ya kutufunga sisi, na nahakikisha kabisa Simba hawezi kumfunga Tabora. Umenielewa? Hana wachezaji wa kumfunga Tabora. Wewe unavyomsema leo hii watu wanaweza kasimama, si yuko na Jeni nani Ahoua, kuna nani mwingine anayejivunia naye? Ateba. Nani mwingine anayejivunia? Mkwala. Wote wale ni hamna kitu pale, ni vibeberu ambavyo vimechoka kuzalisha, vimekuja kustaafia wapi? Simba. Mimi nawaambieni, narudia tena, naweka ahadi, naweka tena ahadi, nawaambia Jumatatu msiniogope watu wa Makolo FC. Jumatatu msiniogope. Njooni Kariakoo mje mninyoe ndevu.
Shukrani sana.
Njoo mninyoe ndevu.